Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale inatoa taarifa kwa vyombo vya habari kufuatia agizo la Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein kwa Wizara ya Afya kuhakikisha ndani ya miezi mitatu wanakamilisha maabara ya kupima maradhi ya mlipuko. Mashine moja imewasili kati ya tatu zilizokuwa zimeagizwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mashine mbili zilizobaki zinatarajiwa kufika wakati wowote na zitafungwa Unguja na Pemba. Mashine iliyowasili inatoka Korea Kusini kwa ufadhili wa SMZ na mfanyabiashara maarufu Tanzania Rostam Aziz. Mashine hiyo ina uwezo wa kutoa majibu ndani ya masaa 8 kwa vipimo vya watu 96, hivyo kwa saa 24 ina uwezo wa kutoa majibu ya vipimo 288. Ikumbukwe tarehe 25 Machi mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Ali Mohamed Shein alifanya ziara ya kuangalia ujenzi wa maabara ya uchunguzi wa microbiology katika kijiji cha Binguni na kuiagiza Wizara ya Afya kuanza mara moja ujenzi wa maabara itakayochunguza maradhi yanayosababishwa na virusi na kuhakikisha ujenzi wa maabara hiyo unakamilika haraka iwezekanavyo ili Zanzibar iweze kuwa na mashine zake za kupima virusi vya korona. Hii ni kwa mujibu wa Dr. Juma Mohamed Salum, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Zanzibar, taarifa ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Ili uwe mwanzo kupata taarifa zetu, usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.